Dr. Hezron Fanuel Liange. Leo tuko hapa zahanati ya Gongo la Mboto kwa kushirikiana na shirika lisilokuwa la kiserikali la Direct Aid pamoja na JAI. Tuko katika zoezi la kuwafanyia watoto suna au TOHARA, na hili zoezi tunaliendesha hapa leo siku ya Jumapili. Tunajua umuhimu wa TOHARA kwamba unazuia baadhi ya magonjwa ikiwemo UTI na magonjwa mengine ambayo yanaweza yakasababisha athari kwa mtoto wa kiume. Kwa zoezi hili tunaomba wazazi waendelee kujitokeza ili watoto wasije kupata changamoto hapo baadaye. Nawashukuruni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi kama taasisi ya JAI, Jamii ya Akhlaq Islamia, ni taasisi ambaye inajishughulisha na masuala mazima ya huduma za kijamii, kuhudumia wagonjwa hospitalini, majumbani, mayatima pamoja na watu wenye uhitaji mbalimbali. Kazi kubwa yetu JAI ni kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na furaha, jamii iondokane na huzuni mbalimbali, na kuhakikisha kwamba na huduma tunazotoa sisi ni katika watu wote bila kujali itikadi ya dini wala itikadi ya makabila yao au vyama vyao, ili mradi ni binadamu. Kazi yetu JAI ni kumsaidia huyo binadamu. Tupo hapa katika hospitali ya Gongo la Mboto waita mayatima wetu ambao wapo 50 kwa ajili ya kupata huduma ya kisuna. Huduma hii ambapo tumeona ni awamu ya pili hii tunawaleta na tunawashukuru ndugu zetu wa Direct Aid Society kwa kuweza kuwasaidia mayatima wetu kupata huduma ya suna bure bila gharama yote. Jambo hili jamani ni kubwa sana na tunawashukuru sana sana kama ni JAI katika jambo hili, mambo yetu mengi ambayo wanayafanya. Lakini lingine tuseme kwamba watoto hawa wamekuwa wanapata tabu sana, wengine wamekuwa wengine wamefika mpaka darasa 7 lakini hawajapata suna. Wazazi wao wanalia ambao ni wajane, na wao wenyewe wanalia pamoja na kutengwa kwenye jamii kutokana na maumbile waliokuwa nayo, kitu ambacho inaleta huzuni sana kwao pamoja na wazazi wao ambao ni wajane. Ndugu zanguni, huduma hii ni gharama sehemu nyingine kubwa sana. Anapata mtu 50,000 afanyiwe 60,000 mpaka 100,000 huduma ya kisuna, kitu ambacho kwa mjane inamuua wakati mgumu sana. Mjane ambaye ndugu zanguni mlo wake ni mmoja kwa siku, mjane ambaye mtu wake anashinda kula shule kwa ajili ya shilingi 1,000 tu ya kumpa nauli au kula shuleni, jambo ambalo linaleta tabu sana hili jambo na linaleta tabu sana jambo, na kitu ambacho kinaleta shida kuhakikisha kwamba ili amsaidie mtoto wake anashindwa kwa sababu ya gharama iliyokuweko hospitalini, anashindwa ni kutokana na gharama ya maisha aliyokuwa nayo na inayomkabili. Kwa hiyo hili jambo sisi tumeamua kuwachukua watoto mayatima kwa ajili ya kusaidiwa na kwa kuwashukuru jamaa wetu ndugu zetu wa Direct Aid Society kuendelea kuwasaidia wahitaji hawa wajane pamoja na mayatima. Lakini mimi niseme tu kwamba jambo zima ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelizungumzia ni kuhusu yatima. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hatakiwi yatima kuwe na huzuni hata kidogo. Yatima anatakiwa ni mtu ambaye ni mwenye furaha muda wote. Kwa hiyo kwa hali ambayo anayekuwa nayo mayatima wetu kuwa na huzuni inawagharimu sana, na sisi kama sisi binadamu tunashindwa kuyasimamia, tunapata wakati mgumu sana, na hata kesho kwa Mwenyezi Mungu sababu zetu na amali zetu tunazochuma zitakuja kuondolewa. Hivyo ndugu zangu, tunaombeni sana sana tujitahidi angalau kuhakikisha kwamba mayatima wanakuwa na furaha muda wote, wakati wote wana furaha pamoja na wajane wao, ili angalau tutekeleze yale ambaye Mtume wetu Muhammad amekuwa akasisitiza tuweze kuyasimamia hapa duniani. Lakini la pili kwamba Mtume Muhammad amezungumzia swala zima kwamba yeyote yule atakayekuwa anatoa furaha kwa watu, anaondolea huzuni kwa watu, anawapa faraja watu mbalimbali wenye shida mbalimbali, mtu huyo Mtume Muhammad amezungumzia kwamba Mwenyezi Mungu atamuondolea shida ambazo zitakuwa za mkabili hapa duniani. Mtu huyo ataondolewa matatizo yake, majanga mbalimbali ambayo yataka kumkuta kwa sababu ya kazi hiyo anayofanya ya kufariji watu. Kwa hiyo ndugu zanguni, shime mje tushirikiane kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na furaha kama kusudio la haja yetu.
Asante sana. Leo mnayo takriban ya watoto wangapi wanaosaidia?
Watoto 50.
Na idadi ya watoto wangapi? Asante sana. Shukrani sana. Tumemaliza.
Haya, asante.
Sasa nipate mama mwenye mtoto.
Ambaye ametahiriwa yule ameondoka.
Ambaye ameshauriwa Na yule nimeona mwache kwa kuwa ni ana sare ya jai.
Wewe Angetoa.
Simama aongee mmoja.
Angetoa.
Subiri kidogo.
Tunachelewa yani sasa tunachelewa.
Mama, mama njoo.
Tunachelewa, tunataka tukawapige picha tuondoke tumalize lile tupeni bango.
Muda mchelewe. Basi tupate story nzuri sana mama azungumze kama mwakilishi upande wa wanawake.
Tunachelewa hata kaongee nini? Ya nini?
Umeongea wanaume watu. Bwana.
Tunachelewa.
Na tuna mama
Wewe hawezi, wewe ndio ukawahoji huo kwa upande wako. Story yote
tutawaona. Basi poa. Unasikia?
Mwambie haraka basi.
Huyo kama anakuja wai kidogo. Wai mara moja mama. Hiyo weka hata hapo. Sale weka hapo.
Wewe unatoka kwenye TV leo.
Na hizi hapa Mahusin TV, Dai TV. Hizo utazishika kwa pamoja hapa. Kwa pamoja ili isidondoke. Mama, wewe unajitambulisha jina na unasema mimi ni mzazi ambaye nimeleta mwanangu kusaidiwa. Kwa kweli tunashukuru sana huduma hii tuliopewa na taasisi ya Direct Aid Society, wamekuwa wanafanya vizuri sana.
Nitaweza kuitaja?
Changanya kidogo hata zile huduma tunazopata za matibabu zionekane.
Naitwa Mwajua Abdalla Lupinda. Nashukuru kwa msaada tuliopewa kwa huduma hii ya kuwafanyia suna watoto wetu. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeshukuru sana kwa kupata hiyo huduma, kwa sababu nilikuwa sina uwezo hata wa kumpeleka suna huyu mtoto, lakini nashukuru leo amepata suna na huduma mbalimbali tunapewa za kiafya. Tunawashukuru, waendelee kutuhudumia sisi kwa sababu ni wajane, hatuna uwezo wa kifedha, tunapata huduma, madawa nini. Kwa hiyo ni shukrani, waendelee kutoa huduma zao, na huduma zao ni nzuri, wanatusaidia sana.
Asante sana.
Asante.
Hebu sema Director ID Society.
Director
ID
ID
Society.
Society.
Society. Haya, asante sana mama. Tunashukuru kwa
Nianze kwa majina. Kwa majina naitwa Mwajuma binti Omari. Tunashukuru sana taasisi ya Aid Society. Mungu awazidishie, awafanyie wepesi. Hiki kimeanguka naye asipopungukiwa.
Kishike tu.
Na sisi tunasema tunashukuru kwa huduma ya tohara watoto wetu wamefanyiwa. Mlipopungukiwa, Mungu awazidishie, huduma izidi kuongezwa zaidi. Asanteni sana.
Asante sana.
Naitwa David Zakayo. Nashukuru sana kwa shirika la Aid Society kwa kuja kutoa tohara kwa vijana, akiwemo kijana wangu huyo hapa huyu bwana Anisa na David Zakayo. Mungu ambariki sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Unawaambia nini wale ambao wanaogopa kuleta watoto
Mimi mwenyewe nilikuwa mkaidi, nilikuwa najua kama uongo, lakini nimeamini kabisa. Nashukuru sana, aendelee na moyo huu, asiishie hapa, aende sehemu yoyote Tanzania hii.
Asante sana.
Mungu ambariki.
Shukrani sana. Ngoja niwapate kidogo taratibu hapa. Haya, sawa, njoo. Pole baby.
Pole sana baby, usilie.
Basi baba, basi.
Haya. Haya. Chukulia dawa kule. Ona kijana, kwa kule. Halo. Baba, unaweza ukatoa shukurani tu kwa kuona kijana amepata hii sunna na angalau kwa kamera yangu hii.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Basi ngoja niweke maiki nzuri hapa. Ha. Huku tu, njoeni huku tu. Njoo na yeye kijana eh? Ndio.
Uko wapi?
Hiyo unaivaa. Haya.
Hapo.
Sogea hapa. Sogea na baba ili muwai muondoke, sawa?
Tuonekane kwenye TV tena.
Na shukurani bwana. Sababu najua kuna mtu anakaa anatoa huduma kama hii, huyo anakupenda
Ni jambo la kumshukuru Mungu, sababu kuna watu hawawezi kufanya hivi na wana uwezo
kabisa. Hapo hela wanapeleka kwenye kamari, unajua.
Na kunywa pombe.
Sogea kidogo wewe na baba. Mimi nataka tu utoe shukurani kwa majina, naitwa fulani fulani, nimemleta kijana wangu apate tohara. Kwa kweli tunashukuru sana kwa huduma tuliyopatiwa na taasisi ya ID Society.
Okay.
ID Society.
Kwa jina naitwa David
Hapa ndo wako ndani.
Usiwe mjeuri sasa utarudishwa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف يا لطيف. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن إذا شئت سهلا واجعل امورنا كلها سهلا برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم.
Nyingi nyingi tuchague.
Haya.
Hebu usiache kuchukua. Basi mwanangu. Basi pole.
Inakataa? Nakuja. Pole. Pole bibi yangu hapo umetoka hapo ndo basi na wanaume hamna tena fursa.
Kwa ajili ya Dawa za maumivu. Narudi lini? Tunaambiwa Jumatano asubuhi.
Ndio fundi pauza. Huyo hupo.
Umeona mama? Mama mtoto. Mama mtoto leo.
Njoo, babu, njoo. Nenda kwa mama kwanza. Ajui kinachoendelea, yeye anaenda tu, angejua.
Bamko kuna nani viatu vya Samili hapo chini vindani.
Taratibu pole.
Pole, taratibu tembea mwanangu basi. Nyamaza.
Hiyo. Mama wewe nyumbani eh? Usilie, yani hapo ndio kwa mbali.
Saa 9 kaamka. Baba tunaenda saa ngapi? Bado tu huyu.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Toka jana ndio.
Bwana mwende duniani.
Hawata chochote. Alisi.
Kwani umekufanya? Umekukata nini? Wana roho mbaya wale. Naam.
Kwa ajili ya kukausha kidonda. Hii hapa kwa ajili ya
Sasa mimi kama sina
Jumatano na leo asioge leo kidogo asigie maji na kesho na Jumanne. Jumatano asubuhi unamwogea.
Amia.
Hapa pole.